Na mimi nakushukuru sana kwa kazi yako unayoifanya. Zamani tulikuwa tunalala sana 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 sana. Tangia ulivyoingia madarakani huu mwaka tunafanya kazi Januari hadi Desemba, hatujawahi kulala nyumbani. Ila wale wavuvi haramu wale, endelea kuwawekea nati kabisa kabisa kabisa, tupate maisha mazuri.
Namshukuru Magufuli kutufungulia viwanda, namshukuru waziri, yaani nawashukuru wote. Yaani tunafanya kazi vizuri, tunavitendea kazi kila kitu, hatuna shida yoyote.
Mmenifurahisha sana. Mmeona jitihada za serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambavyo inakuwa ikihangaika kuhakikisha kwamba wawekezaji wanakuwepo ili ajira zipatikane kwa vijana, akina mama na watu wote katika taifa. Sasa nyinyi mmeweza kulimention, wengine huwa hawajui hilo. Wanaona viwanda vinaanzishwa tu lakini hawaelewi nini kinafanyika. Ni kweli kabisa kama walivyozungumza, viwanda hivi vilikuwa vinaenda polepole na ajira zilikuwa zinachukua ajira ya watu wachache. Lakini kadiri ambavyo usimamizi mzuri, sera nzuri zinawekwa, mnaona wanazidi kukua zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwanza, mara chache sana kwenda kwenye kiwanda wafanyakazi wakwambia hawana changamoto yoyote. Mara chache sana kwenda kwenye kiwanda wafanyakazi wakasema wanamshukuru mwekezaji kwa kuwapa ajira, wanaishukuru serikali yao kuwapa ajira. Kwa hiyo haya yote tunachukua nafasi hii kukupongeza mwekezaji, lakini tunapongeza sana na nyinyi waajiriwa wa kampuni hili kwa sababu mnaiwakilisha nchi vizuri na hamtegei kazi. Sisi serikali tupo, tunaendelea kuboresha maisha ya wavuvi, tunaendelea kuboresha mazingira ya wavuvi ili waweze kuvua vizuri, samaki wengi wapatikane kwa ajili ya viwanda vyetu vinavyosindika minofu ya samaki, lakini kwa ajili ya viwanda vyetu vinavyosindika mabondo. Kwa hiyo hii bana ana usiende hii polepole sana, tani moja bado bado.
Mimi jitahidi, nimeshapongeza.
Kwa hiyo wewe sasa jitahidi sasa utoke tani moja uende kwenye tani 5.
Sawa.
Na changamoto zote ambazo mnazoziface serikali ipo, na ndio maana tunatenga muda kama hivi, si ndio jamani? Kama serikali ingekuwa haijali wawekezaji au haijali wananchi wake, waziri hawezi kuja humu, si ndio? Lakini leo si tumekuja tena, nimekuja na wizara yote. Kwa sababu ya muda tu hapa nimekuja na watendaji wote wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na wale wa mifugo wote wako hapa. Kwa hiyo wote tunaangalia yale mambo yanayotakiwa kufanyiwa marekebisho ya kisera, ya kisheria, ya kikanuni, tunayapitia, tunarekebisha. Kwa hiyo kaeni mkijua serikali iko pamoja, lakini inatambua na kuthamini kazi mnazozifanya. Mkifanya nyinyi vizuri, wawekezaji wataendelea kuhamasika kupanua tena na tena. Lakini mkiwa wavivu, watasema bana, Watanzania ni wavivu, kwa hiyo hatuwezi kupanua biashara zetu. Kwa sababu kama